Ni tatizo. Upatikanaji wa nyumba kwa ajili ya kukaa mishonari ni tatizo. Wakishatambua ya kwamba wewe ni mishonari, wewe ni mchungaji, hawakupi nyumba. Wakitambua kwamba wewe ni Mkristo, hupati nyumba. Kwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunahitaji ili tuweze kufanya umisheni, tunahitaji kuombea maeneo ya kimisheni. Haleluya. Mojawapo ya mambo ya kuombea ni hayo. Mungu aingilie kati upatikanaji wa viwanja vya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aingilie kati upatikanaji wa nyumba kwa ajili ya wamishonari. Haleluya. Ni mambo ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kuombea wamishonari wenyewe. Kumbuka ya kwamba wanaenda katika nchi ambazo hazimjui Yesu kabisa. Watu hawajui kabisa habari za Yesu. Wamefika mahali pale, namna ya kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wale panahitaji neema ya Mungu, panamhitaji Mungu. Sio jambo rahisi, anahitaji Mungu aonekane ili watu wale wamjue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila kumdhihirisha Mungu katikati ya watu wale, sio jambo rahisi wakampokea wakamkubali Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanahitaji maombi ili wanapoenda waende na mkono wa Bwana, waende na nguvu za Bwana. Bwana ajidhihirishe, Bwana ajifunue, ajitukuze ndani yao katika kila jambo, kila eneo, kila hatua, kila mahali wanapokwenda katika utumishi wao, Mungu ajidhihirishe, ajifunue. Bwana Yesu asifiwe, ili wale watu wapate kumjua Mungu. Kwa tunahitaji kuwaombea wamishonari. Bwana wape neema, Bwana wape kibali, Bwana watumie, Bwana ajifunue ndani yao, Bwana ajidhihirishe kwa nguvu nyingi na ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wameenda kufa kwa ajili ya Yesu, maana ni maeneo ambayo wanachinja watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wameenda kufa kwa ajili ya Injili, wameenda kufa kwa ajili ya Yesu, wamejitoa sadaka kwa ajili ya watu wale ili waokolewe, ili wamjue Bwana, ili watoke kwenye vifungo vya dhambi, watoke utumwani. Wametoa maisha yao sadaka, wafe kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Za wamishonari na Wakristo ambao wanachinjwa kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Muda haututoshi, ningekuonyesha jinsi ambavyo wanachinjwa. Tunazo hizo picha ambazo wanatutumia wamishonari katika nchi hizo, wanachinjwa watu wanaomkiri Yesu, wanamkubali Yesu. Sisi ni neema, unaokoka unaendelea. Wenzetu ni vita. Kuokoka sio jambo rahisi. Ukiokoka umetangaza vita, umetangaza kufa. Wanachinjwa, wanakufa kwa ajili ya Yesu. Namna ya kufanya umisheni ni kufundisha umisheni, ni kufundisha umisheni ndani ya kanisa. Kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 20. Mathayo sura 28 mstari wa 20. Mathayo 28 mstari wa 20. Ule mstari wa 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kufanya umisheni ni kufundisha umisheni.